Unaoendelezwa na shirika moja la Kihindu. Hii ni kufuatia taarifa kuwa wanafunzi wanaopokea msaada huo wa chakula katika shule 17 eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi, wamekuwa wakilazimishwa kufanya maombi ya Kihindu kabla ya kupokea msaada. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, kamishna wa Kilifi Josephat Biwott amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kufuatia kuibuka kwa kanda ya video inayowaonyesha wanafunzi hao wakisali Kihindu.
Video hii inazidi kuzua mjadala mkali mitandaoni. Wanafunzi wa shule moja ya msingi eneo la Ganze wakionekana kukariri maombi ya Kihindi.
Rama Rama Hare Hare. Haya ni maombi ambayo lazima tuombe.
Inaarifiwa kuwa tukio hilo lilifanyika baada ya wanafunzi wanaokabiliwa na njaa kukabidhiwa chakula cha msaada na shirika moja la Kihindu. Malalamishi mitandaoni yaliwalazimu maafisa wa serikali kaunti ya Kilifi kuingilia kati.
Tumesimamisha hiyo foundation, Krishna Children Foundation, from supplying food to our schools because tuliona sio nzuri. Kama unataka kusaidia, saidia kwa njia ile nzuri, sio kulazimisha wanafunzi wafanya mambo ambayo sio nzuri, vile mlikuwa mmeona kwa hizo video clips.
Takriban shule 17 ikiwemo moja ya upili zimekuwa zikipokea chakula kutoka kwa shirika hilo, ila hali imeonekana kuchukua mkondo tofauti katika siku za hivi karibuni. Mwalimu mmoja wa shule zinazohusika akijipata pabaya kwa kutoa habari kuhusu matukio hayo.
Lakini kwamba ulikuwa unajua katika muda fulani mtakuja muingie katika hali hiyo kwamba lazima mkariri haya.
Kama Education Board tumeambia our County Director of Education pamoja na County TSC wa deal with those teachers professionally.
Serikali sasa ikisema uchunguzi wa kina unaendelea kubaini ni kina nani walioanzisha hulka hiyo ya kuwalazimisha watoto kukariri maombi ya Kihindu kabla ya kupewa chakula cha msaada. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi, tunapumzika.